Habari sana, karibu sana katika Perfect Bongo TV na leo hapa niko na kijana na niko na ndugu hapa ambaye ameweza kukutana na tukio moja la ajabu sana. Yaani huyu yeye aliwahi kufunga ndoa na mtu ambaye yeye alifikiri na kudhani kabisa ni mwanamke, lakini baadaye akaja kugundua kumbe yule ni mwanaume na alimuoa na waliishi. Sasa ataweza kutuambia kwamba ilikuwaje, walikutana vipi na mkasa mzima ambao umeweza kumkuta. Habari yako mzee?
Safi.
Habari za hapa?
Shukuru Mungu, vipi hali?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Shukuru Mungu.
Kisa chako kilikuwaje kuwaje? Kwanza majina yako labda ama utakuwa.
Ah, hamna shida atakitaja jina. Mimi naitwa Hamisi. Ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Kwa hiyo ni na umri sasa hivi wa miaka 30.
Kisa chako kilikuwaje? Yaani unavyoniambia umemuoa mtu ambaye alikuwa ni unamuona mwanamke alafu kumbe ni mwanamume, ilikuwaje?
Unajua naweza kusema katika harakati za utafutaji. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakutana naye mwanamke. Lakini sana sana mimi nilikuwa ni bodaboda. Ndio shughuli zangu ambazo ninazifanya sana sana huko Tanga. Kwa hiyo alikuwa ni mteja wangu wa bodaboda. Mara kwa mara alikuwa nampeleka, mwisho wa siku nikabidi nijiongeze na mimi kama mwanaume. Sasa katika harakati za kujiongeza, yeye ndo anahitaji kwa kiasi kikubwa sana ni ndoa. Ndoa alikuwa anahitaji sana sana, naweza kusema sana.
Yaani mlianza mahusiano kabisa, yani zile mna chati, mnaongea.
Ya hata ongea yake huwezi kugundua huyu ni mwanaume, ni ngumu sana.
Mavazi.
Mavazi yote ni ya kike, kila kitu ni cha kike, na nahisi hata familia yake, labda familia yake tu inamjua, lakini yule sio mkazi wa kule. Yeye alikuwa ni Mzanzibari. Kwa hata ongea yake ilikuwa ni ya Kizanzibari.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa jina lake official ni la kiume, jina lake yeye ilikuwa inaitwa Abdalla, lakini
Jina ulikuwa unamtambua nalo wewe kama mpenzi wako?
jina lake mwenyewe ilikuwa inaitwa Najma.
La kike.
Najma Idi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi sasa nikafanya process za kufunga naye ndoa. Hilo ndo ilikuwa jambo lake ambalo alikuwa analisisitiza sana kwamba tusifanye mapenzi bila kufunga ndoa, yani kwa maana tusizini.
Yaani katika uchumba kwanza mlidumu katika kwa muda gani ambapo mpaka mkaingia kufunga ndoa?
Uchumba tulidumu takribani naweza kusema kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 na hamjawahi kukutana?
Tunazungushana, nilikuwa nazungushana kwa sababu mimi mambo yangu nilikuwa hajakaa vizuri, lakini anasema kwamba kila kitu atakiweka sawa. Kwa hiyo ni self kuhusu mazingira yangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye akawa kila kitu anakiweka sawa. Kwa hiyo hata mahali nilikuwa namwambia mimi mahali za kutoa nilikuwa sina. Kwa hiyo akaniambia kwa sababu shughuli zangu mimi najua bodaboda, kuna kupanda, kuna leo, kuna pikipiki imefanya nini. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni shida na mtihani kidogo katika upatikanaji wa riziki. Lakini akasema hamna shida yoyote kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na shughuli zake alikuwa anazifanya. Kwa namna moja au nyingine ilikuwa inamuingizia sana kipato.
Uliwezaje kuvumilia kwa miaka 3? Yaani uchumba wa miaka 3 na hamkutani kimwili?
Sana sana mimi nikiwa nikiforce, unajua kama mwanaume lazima uforce. Lakini nilikuwa nakataa, nasema kwamba ili swala mpaka tufanyaje, tufunge ndoa. Tufunge ndoa ndo tutaweza kushiriki katika hili tendo. Lakini mimi nikasema sasa mimi nitavumiliaje? Alikuwa na wivu kweli kweli. Sasa kipindi na mimi nilikuwa nachepuka nje na kweli ananifumania, aanza kulia, anasema unanifanyia hivi kwa sababu mimi sitaki kuzini. Unajua hii swala, na yeye alikuwa anadai kwamba yeye ni bikra, hataki kuzini. Kwa mwisho wa siku nikasema isiwe taabu kwa sababu hii nimepata mwanamke ambaye mwenye maadili mema. Sasa sina budi na mimi nifanyaje, nimsikize anachokiongea. Ujue sasa hivi ukipata mwanamke anafika takriban miaka 25, 26 bado ni bikra, na yenyewe unashukuru Mungu kwa sababu wachache sana. Kwa hiyo nilikuwa na imani hivyo kwamba yeye ni nini, ni bikra.
Na ulimpenda sana?
Nilikuwa nampenda na mvuto, anavutia kabisa. Ni mwanamke kabisa, ukimuona hivyo huwezi kumgundua kwamba yaani na kila kitu ni mwanamke.
Sura nzuri kabisa.
Alikuwa ni mweupe ti, alikuwa na rangi fulani nzuri na alikuwa na lafudhi ya Kizanzibari.
Mwanamke Anakuwa pia na muonekano wa kike kwa maana zile shape na nini na nini. Alikuwa yeye yuko jamani, alikuwa anapendelea kuvaa mavazi gani?
Alikuwa anavaa suruali na ana shepu yake, alikuwa anavaa sketi na ana shepu yake, alikuwa anavaa nikabu kwa maana zile nguo za Kiislamu. Alikuwa ni mwanamke ambaye kiuhalisia unaweza kumgundua kwamba kumgundua ni mwanaume ni ngumu sana.
Mwanamke mwenye stara.
Mwanamke mwenye stara kabisa. Kwa hiyo nimgundua ilikuwa ni ngumu.
Harakati za ndoa ilikuwaje?
Sasa ikakaa muda mrefu akasema sasa wewe unakuwa unipende kwa sababu kama mtu kweli unanipenda huwezi kukaa na mimi tuna kwenye uchumba miaka yote hiyo. Na mimi ningekuwa kweli wewe una nia kweli kuja kushiriki na mimi hichi kitu, basi ukubali ninachokuambia. Basi na mimi alivyoniambia vile nikawa nimekubali. Nimekubali kufunga naye ndoa. Basi nikasema hamna shida. Mimi nikaanza process sasa fanyaje za kufunga naye ndoa.
Utambulisho labda utambulisha nyumbani kwenu na nyumbani kwao.
Mimi nilianza kwanza kumpeleka nyumbani, wakamuona wazazi, wakaweka baraka zote kwamba sasa kweli kijana wetu sasa unajua labda sasa hivi kupata kijana ambaye anataka kufunga ndoa, anataka kuoa ni wachache sana. Wengi wanapenda sana ujana. Lakini ukipata mtu ambaye kijana ambaye anataka kufunga ndoa, kwanza wazazi wanatoa baraka zote. Kwa hiyo walinipa baraka zote. Wakaniambia nimtunze yule mwanamke, anaonekana ni star, ni mzuri, kwa hiyo nimtunze nisije nikampoteza kwa sababu anaonekana mwanamke ambaye hana shida. Wakampa baraka zote na yule mwanamke. Kwa upande wa kwao nikaenda hadi kwa wazazi wake, ambao wazazi walikuwa namna mwingine nimekuja kugundua wazazi walikuwa ni wa mchongo, wazazi feki.
Wazazi feki.
Nikafika paka familia hadi wadogo wapo ninapozungumza, hadi wadogo wapo.
Yaani familia kabisa wameenda nyumbani. Wadogo zake anamuita dada.
Muta dada na nimeandaliwa pale, imechinjwa kuku kama mkwe. Nimekaa tumeanza process za mahari. Mahari mimi nika kifupi mimi nikaa sina hela kabisa za kutoa. Mahari tukapangiwa, cha ajabu tupangiwa hela ndogo tu mahari. Mahari panga 300,000, ambazo 300,000 yeye alinipa zote.
Yaani mwanamke bikra hajawahi kuingiliwa, lakini mahari ni 300,000.
Alafu na mwanamke ni mzuri. Lakini wazazi wake walikuwa wanagoma, lakini kugoma kisiasa tulikuwa. Wakakaa na goma, akasema kwamba wewe hiyo si hiyo mahari ni ndogo, kwa sababu walipanga wenyewe mahari ni na 700,000, lakini mimi aliniambia yule mwanamke wangu akasema wewe deal kwamba una 300,000 mengine utamalizia. Kwa hiyo akasema hiyo ndogo, akasema tukawa nimembembeleza. Yaani unaona kabisa wewe ulikuwa mchongo, nimembeleza tu kidogo tu akawa amekubali. Kubali tuka tumefanya process za moja kwa moja. Baada ya kukubali tukafanya process ya kufanyaje, ya kufunga ndoa. Haikuchukua muda mrefu kwenye upande wa ndoa. Tukawa sasa tunafanya process sasa, ndugu nani nani, niwaambie na mimi ndugu zangu ili waje kwenye hiyo harusi.
Na harusi ilifana kabisa, watu wamealikwa, watu wamejaa.
Hadi send off ninavyokuambia, yani send off harusi kubwa, na gharama alitoa yeye.
Harusi kubwa. Alikuwa na pesa.
Alikuwa na pesa, alikuwa anafanya shughuli moja nahisi yani yule pale alikuwa na sponsor wake. Lakini alikuwa na sponsor wake, kwa hiyo alikuwa anamtumia. Lakini mimi sasa ili naona yule swala la ndoa akawa halijui. Sasa mimi ili aonekane kafunga ndoa, kuna kitu ilikuwa na kipo nyuma ya pazia ambacho mimi sikuwa kifahamu, ndio maana nilikuwa nalazimisha swala la
Yaani ana biashara zake ambazo huzifahamu, ambazo zinamuingizia pesa.
kifupi zinamuingizia pesa ndefu, sababu hata biashara anayofanya yeye kwa kweli hawezi kuingiza hela kiasi hicho, pesa ndefu kiasi hicho. Kwa hiyo nilikuwa ananitumia tu kama mimi. Hata kipindi ambacho mimi nimekwama, yeye alikuwa ananisaidia kwa namna moja au nyingine.
Harusi ikafana pale, watu wakaalikwa na nini, kutaratibu na kwamba kuna wanaita honeymoon, fungate. Ilikuwaje sasa usiku huo ambao unakutana na mwanamke wako, mke wako?
Harusi ikawa imefana, watu wakawa wamekula, wamekunywa. Kifupi sherehe ilikuwa kubwa sana. Kwa maana sisi, kwa maana mimi ndugu zangu walikuwa ni wamepania hii shughuli, walipania sana sana. Mwisho wa siku harusi ikawa imefungwa, basi mambo yakawa safi kabisa. Lakini mwisho wa siku unajua kuna kitu sasa mshamaliza kwenye tayari kwenye harusi. Sasa inakuja swala la labda kama wanandoa, lazima tendo la ndoa mfanye.
Tendo la ndoa.
Sasa ilikuwa mchana, unajua akasema hataki mchana yeye. Yeye anadai kwamba anataka usiku. Naambia sasa mke wangu tumeoana, sasa unataka tufanye mchana ili iweje? Tusifanye mchana ili iweje? Mimi nina hamu na wewe mke wangu. Kwa hiyo ukisema hivyo utakuwa unanikosea kwa sababu nimefunga ndoa kwa ajili ya shughuli hiyo. Unaona? Mwisho wa siku akasema mimi nisikize mimi ninachokwambia. Mimi naonaga aibu afu ile swala kama nilivyokuambia mimi ni bikira sije kushiriki hili tendo. Kwa hiyo nisikize mimi ninachokwambia, mimi nataka nione usiku, nifanyie usiku ili kwa sababu ili yale mambo yetu nisiyaone. Nikiona mimi napagawa nakuwa naumia. Nikamwambia basi sawa.
Yaani muoga.
Muoga. Yaani kweli unaweza kugundua kwamba huyu kweli ni bikira kwa sababu hata mambo yake uko anafanya, kimshika huku anakimbilia huku, kimshika huku anakimbilia huku. Una imagine sasa kwamba huyu ni kweli nifanyaje ni bikira. Mwisho wa siku cha ajabu. Sasa usiku umefika na mvua nguo, naanza kupapasa, nakuta kitu tofauti. Sasa najiuliza, kumulika nikawahi sasa kwanza akasema kwamba tukazime taa, mimi sitaki tuonane. Kwa sababu mimi niko na hamu, siwezi nikambishia. Unajua ikifika sehemu ile mwanaume ndo anafanyaje? Wananyanyasika kwa maana kutumwa tumwa sasa.
Hata ukiambiwa fanya hivyo unafanya haraka tu.
Unafanya haraka haraka. Basi nikazima taa. Sasa naanza kupapasa. Sasa hataki ananipeleka sehemu sio. Anambia fanya huku. Sasa naambia nifanye huku vipi? Inawezekana vipi mimi nikafanya huku? Anasema fanya huku. Sasa namshika hivi, naona tofauti. Sasa mbona upo tofauti?
Kuna maumbile.
Maumbile tofauti upo na pamoja na mimi. Akaanza kuniambia sasa nisikize ninachokwambia. Hii iwe siri yako, usije kumwambia mtu wote. Mimi ni shoga.
Hatari.
Ndugu mtangazaji, ilikuwa ni hatari kabisa. Mwisho wa siku nikakubaliana na hali halisi aliyokuwa nayo yeye. Nika sasa nataka nishiriki, lakini moyo wangu ukaniambia ujue kama kitu hujai kukifanya hata siku moja unakuwa mgumu. Hata kwa mwisho wa siku ile hali na mimi ikawa imeniingia uoga, na ikiingia uoga afu kumbuka ile ni mambo ya hisia. Ikawa haijasimama. Akawa anaiforce, lakini mbona unanifanyia hivyo? Ina maana wewe nguvu za kiume huna. Nikamwambia mimi siwezi kutumana na mwenzangu. Ni ngumu na siwezi, hisia naye zimekata kabisa. Mimi nilifikiri mwanamke kumbe ni mwanaume. Akamwambia basi nakuomba iwe siri, usije kumwambia mtu wowote. Kama hutaki kushiriki na mimi hichi kitu ninachokuambia basi sawa, wewe nenda, lakini usije kumwambia mtu wowote. Na akaniambia ukweli, akaniambia mimi ni shoga. Kwa hiyo wewe, nikasema basi sawa, mimi niache niondoke. Akaniambia tulale hapa mpaka kesho asubuhi. Nikamwambia mimi siwezi kuvumilia kwa sababu fungate tulifanyia mbali. Fungate tulifanyia Zanzibar. Nikamwambia basi mimi niache kesho, niache niende nikalale hoteli nyingine, siwezi kukaa na mwanamke ambaye ni jinsia moja. Haiwezekani, alafu naonekana kama kike kumbe ni wa kiume. Basi akawa ameniachia, nikawa nimeondoka. Lakini mawazo yangu nikawa najiuliza, huu kweli nilichokutana nacho ni sahihi? Basi mimi action ya kwanza nikaenda moja kwa moja Tanga. Kwenda Tanga nikakuta wazazi wake, nikawaelezea. Wazazi wake wakasema mimi nikwambie, tukwambie tu kweli. Sisi sio wazazi wake, sisi tulifanya tu mchongo huo ili tupige hela.
Na wazazi walikuwa wanajua kama yule ni mwanaume?
Wote walikuwa wanajua, lakini walisema kwamba ule alipewa hela ndefu sana. Kwa hiyo nikaja kugundua kwanza baba, mama wale sio wazazi wake.
Ulichukua hatua gani?
Sasa mimi nikabidi niwafuate ndugu zangu moja kwa moja. Afuate ndugu zangu kwa maana mama yangu na baba yangu, nikaelezea hilo swala, hawakuweza kuamini, huwezi amini. Wakasema hicho kitu hakiwezekani, wewe unakimbia ndoa, wewe hutaki ndoa. Toka muda tulikuwa tunakuona hutaki ndoa. Nikamwambia jamani mama, yule ni mwanaume, mimi siwezi kushiriki na mwanaume mwenzangu. Akasema hamna, wewe unakimbia ndoa. Yupo wapi? Tubidi tumpigie simu. Kupiga simu, huwezi amini na hapatikani. Hapatikani kabisa, yani hapatikani moja kwa moja. Basi akasema isiwe tabu. Wazazi wakawa wamekaa, wakawa wameamini ile swala, wakawa wamelipitisha moja kwa moja kwamba kweli, kwa sababu kwa nini hapatikani. Basi mwisho wa siku mimi nikasema huu ushakuwa mkasa wangu. Kwa hiyo nitakuwa nimeingia katika mkasa ambao kwa namna moja au nyingine mimi mwenyewe singeweza kumhadisia mtu atakaniamini. Labda ndugu zangu wafanyaje, kama wapo hapa utawahoji, watakwambia jinsi ilivyokuwa, ninachokiongea ni sahihi na ni kweli.
Kwa sasa hivi vipi, unaishije? Umeoa mwanamke mwingine?
Toka nigundue hivyo, sasa hivi hata mwanamke nikimwona mwanamke simuamini kama kweli mwanamke. Siwezi nikashiriki, yani siwezi nikaoa mwanamke bila kushiriki naye. Nihakikishe kweli huyu ni wa kike ndio nishiriki. Sasa hivyo unaweza kuhavagaa kama nilivyohavagaa.
Wapo wengi sasa hivi.
Sasa hivi wapo wengi hadi sasa hivi kuna mambo unahitaji yale kuweka shape kama ufanye huko Dar es Salaam huko. Kuna hospitali moja inaitwa si inaitwaje hii?
Mloganzila.
Wanaweka mambo ya shape shape. Kwa unamuona kabisa huyu ni wa kike kabisa, kumbe ni wa kiume. Kwa hiyo unakuwa unaingia mkenge, ndugu mwandishi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, sina maana kwamba nahamasisha zinaa, hapana, lakini angalau tu kabla uende ukamkague ni wa kike kweli.
I see. Unaweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Unaweza kuuzwa mbuzi kwa gunia ikawa mtihani, utakisha uhakikishe kabisa ni kweli. Hata kama unaangalia kweli hii ni
Unamkagua au unatuma watu wa kike wakamkagua.
kamkague jinsia ni ya kike kweli. Basi hivyo ndugu yangu utaruka na mwanaume mwenzio, itakuwa shida. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa kabla wakishamaliza, kabla hawajamaliza kumaliza mahali yote, wanawaweka kwanza sehemu mna sex, akishamaliza kama ukimkuta ni bikra ndio unamalizia mahali, kama hujamkuta bikra umalizie mahali yako, inakuwa uliotoa ndio hiyo hiyo.
I see.
Hao ni wazee wa zamani, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, watoto wadogo vitu vishatoka muda sana.
I see. Pole sana.
Shakuwa ndo hivyo, sina jinsi, ndo nipo hapa na mimi, lakini mimi natafuta tu mwanamke ambaye kwangu mimi atakuwa ni wa kike kweli, na ili nimuoe. Kwa kwenye comment huko, sijui kwenye mambo yenu, jitokeze mwanamke wote, mimi nikimuoa itakuwa sawa. Itakuwa nipo tayari kwa ndoa, kama wanajitokeza wajitokeze, mimi nipo tayari, lakini kikubwa tu asiwe mwanaume mwenzangu.
Uko tayari kwa ndoa? Yamekukuta.
Yamenikuta. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mtoto anajitokeza anataka kuolewa, mimi nipo mwanaume wa kuoa.
Uko tayari?
Nipo tayari kwa kweli.
Yoyote.
Yoyote, kwa sababu umri kuanzia naona tukubali na serikali inavyosema kuanzia miaka 18 kwenda juu.
Umri
Kikubwa.
mwisho ngapi?
Mwisho 30. Kwa sababu mimi hapa nina miaka 32. Lakini yani kiufupi tu awe ni mzima, ni mwanamke.
Uchague ubague mume au mwanamke.
Mume awe mwanamke. Nipo mwanaume hapa.
Unatafuta ndoa.
Natafuta ndoa.
Haya, nafikiri watu wamesikia.
Sawa.